80 kwenda 85, bado una uwezo wa kukaa na udhu wako. Nafikiri mnanifahamu. Una uwezo wa kukaa na udhu wako, umetawadha msikitini, huna wasiwasi, mkojo haukupiti. Tunarudi zile hatua za mwanzo. Mafanikio ni kuacha kujikojolea unapokuwa mtoto. Sasa mafanikio ni kuweza kumudu ukakaa na udhu wako bila kumkojo kukudondoka kwa umri huo ulionao. Waman nu'ammirhu nunakishu fil khalq. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba tunayempa umri basi humpunguza katika maumbile. Afala yaqilun, je, hawazingatii watu? Unarudi sasa kwenda kwenye utoto, unarudi kule ulikotoka. Ikifika mahala miaka 85 kwenda 90, bado una uwezo wa kutoka ukenda kwa jirani kusalimia, ukarudi ukajifanyia mambo yako mwenyewe. Ukitaka kwenda uwani unakwenda mwenyewe. Hayo ni mafanikio makubwa, ni mafanikio makubwa sana. Hapo inafikia mahala mtu anakaa na rafiki yake kibarazani, wanaongea, hana la kufanya. Wakipita vijana pale, anawatizama, anaanza kukumbushia yeye na rafiki yake yale ya zamani. Ndio pale anasema msemaji, ya laita shababa yaudu yauman saukhbiruka bima faala almashib. Tayari umesharudi katika udhaifu ambao sasa ni kama ule wa mwanzo ambao wewe ulitoka. Huyo ndio mwanadamu Mwenyezi Mungu alivyomuumba. Ndugu zangu, turudi katika umri jinsi ulivyokuwa. Umeanza kufanya kazi una miaka 20, 25. Mwisho wako wa kufanya kazi ni miaka 60 au 65. Umeishi miaka 90, lakini maisha ya wewe kuwa na nguvu ni miaka 30 tu. 30. Sasa hii ndio miaka ambayo unatakiwa ufanye kazi, uondoke na zawadi ambayo utaenda nayo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tumeshajifunza hapa, life is cycle, maisha ni mzunguko. Kutoka kwenye udhaifu unarudi kwenye udhaifu mara ya pili. Ulikuwa na nguvu, unajiona mwenyewe unaenda unapungua taratibu, siku baada ya siku unapungua. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hayakuwa maisha haya ya dunia isipokuwa ni starehe tu zenye kudanganya. Ukidanganyika ukaacha kufanya wakati wa umri huu, basi ukipoteza umepoteza moja kwa moja. Mwanadamu anajisahau, anajisahau. Leo tazama maisha tunayoishi. Ukiangalia jinsi tunavyoishi sasa hivi, hatuna watu halisi. Sijui kama nitaeleweka. Hatuna watu halisi. Tunao watu ambao ni pretenders, ni wale ambao wanaishi maisha ya watu wengine, sio maisha yao. Unajaribu sana uishi kama fulani. Sasa ukiishi maisha ya mwenzio, maisha yako wewe utaishi lini? Na ndio maana wengi tunaingia katika mitihani ya mambo mabaya yanatufika kwa sababu tunaishi maisha si ya kwetu. Kwanza mwanadamu unatakiwa ujitambue kwamba wewe ni dhaifu na utarudi katika udhaifu. Pale ambapo una nguvu, zitumie nguvu zako ili zije kukufaa wakati wa udhaifu. Ulimwengu, ndugu zangu Waislamu, ni kama vile usiku mmoja au mchana mmoja. Angalia Ashabul Kahfi walilala miaka 300, lakini walipokuja kushtuka wanaulizana, kam labithtum, mmelala Muda gani? Watu wakasema yaumun au baadha yaum, siku au baadhi ya masaa, miaka 300. Sasa umri wetu sisi miaka 70, umeishi sana, umeishi sana. Tena miaka 70 hiyo umeifikisha, bado una akili zako timamu kwa maisha ya sasa hivi. Ni neema kubwa sana, neema kubwa sana. Sisi tunaishi maisha ambayo ni mafupi kwanza, halafu yana mitihani mingi. Ukiangalia dunia jinsi ilivyo sasa hivi, tunategemea zaidi mabalaa kuliko salama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul anbiya wal mursalin wa afdalu khalqillahi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu, narudia tena kukuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu. Tumcheni Mwenyezi Mungu mtukufu kwa neema zake alizotupa, hasa neema kubwa ya umri. Neema kubwa ya umri na nguvu ambayo anatupatia, basi tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, hayakuwa maisha haya ya dunia isipokuwa ni mtihani kwetu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokupa umri, basi utakuja kuulizwa kwa umri wako wewe uliutumia namna gani. Kwa sababu ikiwa dunia haidumu, sisi tuliomo ndani ya dunia vipi tutadumu? Angalia kauli ya Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, anasema innama ad-dunya fana'un laysa lid-dunya thubut, innama ad-dunya kabaytin nasajathu al-ankabut. Innama ad-dunya fana'un, hakika dunia ni kitu cha kupotea, hakitodumu. Laisa lid-dunya thubut, haiwezi kabisa dunia kudumu. Innama dunya kabaitin nasajathu al-ankabut, dunia ni kama vile ile nyumba anayoitengeneza buibui. Kama ina uimara wa kudumu ile, basi na dunia itadumu. Ndiyo maisha yanayotupeleka mbio mpaka tukamsahau Mwenyezi Mungu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anauliza, ma gharraka bi rabbikal karim, ni kipi basi wewe kinakudanganya mpaka ukamsahau Mola wako? Kipi hasa katika maisha haya? Umri anakupa Mwenyezi Mungu, nguvu anakupa Mwenyezi Mungu, riziki iko dhamana kwake yeye. Kipi basi wewe kinakufanya umsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tazama maisha tunayoishi sasa hivi, kila siku balaa juu ya balaa. Anasema Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, laysa albaliyati fi ayyamina ajaban bal salamata fiha a'jabu alajabi. Laysa albaliyati fi ayyamina ajaban, yani mabalaa sio ajabu katika zama zetu hizi, si ajabu mabalaa, kusikia mabalaa wala si ajabu. Bali salamatu fiha a'jabu alajabi, bali kuwa salama katika zama hizi ndiyo ajabu ya maajabu. Kipi sasa leo kinatudanganya? Tazama ulimwengu ulipofika sasa hivi. Tazama watu wanaoondoka jirani yako. Tazama Mwenyezi Mungu anaowachukua ni bora kuliko wewe mara ngapi, lakini Mwenyezi Mungu anawachukua. Wewe Bado anakupa neema ya umri, bado unashindwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, bado umeghafilika, bado hujui chochote, bado huijui dunia, wala we mwenyewe hujajitambua. Haya mpaka lini? Kila mmoja ndugu zangu aondoke na maswali. Tazama maisha yanavyotucheza shere, tazama maisha yanavyotucheza shere. Unapokuwa kijana mdogo, una umri mdogo, tokea hiyo miaka 12, 15, 18, haujaanza kufanya kazi bado, tazama maisha yanavyokuchezea. Wewe unakuwa una nguvu, nguvu unayo, muda wa kucheza unao, lakini mali huna. Tazama, ukishafikia kijana unatafuta pesa, unahangaika huku na kule, unakuwa nguvu unazo, pesa unazo, muda huna, huna muda, uko busy. Tizama unapozeeka, unapozeeka pesa ulishachuma unazo, akiba unayo, muda sasa unao, umeshastaafu, huna cha kukukera. Lakini ajabu sasa ya maumbile ya mwanadamu, huna tena nguvu, huna nguvu tena. Tizama tunapopishana na maisha, wakati unahitaji mali huna, wakati unayo unakosa muda, wakati una muda unakosa nguvu ya kuitumia mali yako. Ndiyo maana akasema Sayyidina Ali karamallahu wajha, ajabu sana, ajabu maisha ya mwanadamu, anahangaika sana kuitafuta mali mpaka anaharibu afya yake. Akishaipata afya yake anahangaika kuipoteza mali yake ili aipate afya na haipati tena. Hadha wa sallu wa sallim ala imami al-mursalin wa qaidi al-ghurr al-muhajjalin. Faqad amarakum Allah tabaraka wa ta'ala bis-salati was-salami alayhi, haythu qala azza qailan alima, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت وأنعمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن السائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا مسهل الشديد ويا ملين الحديد، يا من هو كل يوم في أمر جديد، أخرجنا من حلق الضيق إلى أوسع الطريق، بك ندفع ما نطيق وما لا نطيق. يا شفيق يا رفيق، اشفق بنا وبكل مبتلي ومريض. اللهم الطف بنا في تيسير كل عسير، فإن تيسير العسير عليك يسير. اللهم الطف بنا في تيسير كل عسير، فإن تيسير العسير عليك يسير. اللهم لا تشمت بنا عدونا ولا تسئ بنا صديقنا. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا واقض ديوننا. اللهم واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم بارك لنا فيما أعطيتنا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا يا غفور. اللهم أكرمنا يا كريم. اللهم ارحمنا يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء